Salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba mpokee salamu zake, na salamu hizi ni salamu za pole, salamu za faraja kutoka kwake, manake ndiyo mfariji mkuu. Kwa hiyo safari yangu hii anaifahamu na uwepo wangu hapa Mafia anaujua vizuri. Ameniambia nimfikishie salamu zake za neno la pole kwenu baada ya madhara ya upepo huu uliojitokeza siku ya Jumamosi ile ya tarehe 4 na siku ya Jumapili ya tarehe 5. Mheshimiwa Rais anasema yuko pamoja na sisi katika kipindi hiki chote ambacho tuna majonzi, tuna msiba wa namna moja au nyingine. Wazee wangu, ndugu zangu, salamu za pili za pole ni kutoka kwa makamu wa rais Dr. Isdor Mpango, naye vile vile anatoa salamu za pole, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, pamoja na viongozi wote wa serikali kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, pamoja na viongozi wetu wa chama kuanzia taifa, mkoa, wilaya mpaka hapa kwenye kata. Kwa hiyo tunaomba tufikishe salamu hizi za pole kwenu, viongozi, chama na serikali wote wanajua ukubwa, madhara, uharibifu ambao umesababishwa na upepo huu. Lakini kipekee pokeeni salamu za pole kutoka kwangu mimi mwenyewe binafsi, ndugu yenu, mtumishi wenu, lakini mimi ndo mwakilishi wenu wote katika vyombo vingine huko vya kiserikali. Kwa hiyo naomba mpokee vile vile pole zangu hizi. Jambo hili ni la kwetu sote. Maana unaweza kusema labda mimi naweza nikajitoa, lakini siwezi kujitoa kwa sababu na mimi ni miongoni mwa watu ambao wamepata madhara kutokana na upepo ule. Mkenda nyumbani kwetu pale Dongo, mimi kuna nyumba pale nimejenga imeangukiwa na minazi. Lakini kuna nyumba ya mzee wangu aliyokuwa anaishi marehemu mama pale, nayo vile vile paa limeondoka. Nina nyumba nyingine pale mjini, nayo vile vile paa limeondoka. Kwa hiyo madhara au uharibifu wa mali uliojitokeza au uliotokea baada ya tukio hili ni mkubwa na umemgusa kila mtu. Kwa hiyo lakini mimi nichukue fursa hii vile vile kuwapa pole. Jambo hili ni la kwetu sote, au msiba huu ni wa kwetu sote, na sisi tunapopata misiba kama hii tumefaradhishiwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ndo wajibu wetu, sawa eh? Hivi vyote hivyo vilivyotokea na hivi vinavyotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na sisi wote wa Mwenyezi Mungu, na kwake tutafanya nini? Tutarejea. Lakini tuendelee kufarijiana na tuendelee kupeana pole. Lakini leo nimekuja kuwaambia kwamba serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inalifahamu jambo hili, inaliratibu jambo hili, inalifuatilia kwa karibu, na taratibu nyingine zitakapokuwa zimekamilika, basi kwa kadri serikali itakavyoona inafaa itamfikia kila mmoja wetu. Nadhani nimefahamika vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ndio kubwa ambalo mimi nimesema niwafikishie, na Mheshimiwa Rais na viongozi wote wanasema tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kufanya subira wakati serikali inalifanyia uratibu au inafanyia uratibu matatizo haya yote. Wako pamoja na sisi na mimi niko pamoja na nyinyi, iwe jua iwe mvua, uwe mchana uwe usiku, iwe furaha iwe huzuni, niko pamoja na nyinyi muda wote. Kwa hiyo wazee wangu, mimi nilisema tu nije kuzungumza hilo kwa kifupi kwenu. Tuna maeneo mengi ya kwenda, lakini nikasema mimi kama kiongozi wenu natakiwa niwe mfariji wa kwanza, hata kama na mimi madhara yamefanya nini yamenikuta. Nafahamu na natambua kuwa serikali kuna jambo itafanya na utaratibu unatengenezwa ili jambo liweze kufanyika, lakini wakati hizo taratibu nyingine za kiserikali zinaendelea, na mimi nikasema ngoja nifikishe mkono wangu wa nini, mkono wangu wa pole. Kama nilivyozungumza hapa awali, madhara haya ni makubwa na yamefika karibu katika kila sehemu. Tumepita hii barabara hii ya kuja huku, tumefika kwenye baadhi ya maeneo hayapitiki kabisa, maji yamejaa, inabidi mpite pembeni na vitu kama hivyo, sio? Ukenda hapa nini hapa kwa ndugu zangu hapa kina Jongo hapo Mwakuni hapo, Pana minazi zaidi ya 200. Si ndio? Imelala chini kabisa. Kwa maana sasa hivi haipo. Kwa hiyo uharibifu ni mkubwa. Ukienda Kilindoni pale kuna nyumba hazina mapaa, nyumba zaidi ya 300 na nyumba za watu hazina mapaa. Tunaelewana? Ukienda vijijini huko kuna maeneo shule zimeharibika. Hivi tunavyozungumza mpaka sasa hivi sijui kama nyinyi umeme mshapata huko. Hakuna umeme. Si ndio?
Bado.
Leo ni zaidi ya siku ya 10 leo. Hatuna umeme. Kwa hiyo tunasema kwamba changamoto ni kubwa, matatizo ni makubwa, serikali inaendelea kuyafanyia kazi, tuendelee kuwa watulivu. Lakini nikasema wakati serikali inachakata hayo mambo mengine, mimi niwe mfariji wenu wa kwanza kuja angalau kuwashika mkono. Sasa siwezi kwenda katika kila eneo, kila sehemu, kwa kila mtu. Tunaelewana? Nikasema sasa hivi shule, barabara, umeme, sijui nini, nitafanya kila kitu kwa wakati mmoja. Itakuwa ni jambo la nini? La uongo. Na mimi sidhamirii kuwa mnafiki, sidhamirii kuwa muongo kwenye uongozi wangu. Sio nafahamika vizuri eh? Na nikisema hapa kila mtu nyumba yake iliyozuliwa, nyumba yake imedondoka sijui ukuta, sijui nyumba yake limechomoka dirisha, kila nyumba nitakwenda kurudishia ukuta, nitarudishia paa, sijui na nini. Hivi nyumba zote 700 1000 zilizoanguka hapa Mafia, nikisema mimi nitarudishia mapaa, ni kweli? Sitakuwa uongo mchana kweupe? Kwa hiyo sitaki kuzungumza uongo. Tunaelewana ndugu zangu eh? Ehe. Kwa hiyo nimesema nije kuwashika mkono. Na nakuja kuwashika mkono kwenye eneo tu dogo maalum. Nikasema wale ambao wameharibikiwa na nyumba zao, wenye nyumba ambazo nyumba zimefanya nini? Zimeharibika. Inawezekana kwenye hiyo nyumba zikawa zinakaa kaya 2, 3, 10. Umeelewa? Lakini nyumba haiwezi kuwa ya kaya 2, 3, 10. Nyumba itakuwa na mtu huyu mmoja. Tunaelewana? Kwa hiyo hiyo nyumba hiyo ndo nikasema kwenye hiyo nyumba kwa vile walikuwa wanaishi watu na inawezekana sasa hivi wengine wameondoka hapo kutokana na uharibifu uliojitokeza, na mwenye nyumba anafanya utaratibu wa kuhakikisha kama angalau anairudishia kwenye hali yake ya mwanzo ili maisha yaweze kuendelea, na mimi nichangie kidogo kwenye matengenezo au ukarabati wa hiyo nyumba. Nimefahamika vizuri eh? Kwa hiyo ni nyumba. Maana nimepata tabu sana jana Kilindoni. Tabu kubwa kweli. Nyumba ina wapangaji 15. Wapangaji wote wamekuja sema baba na sisi tumeharibikiwa. Mmeharibikiwa na nini? Ah baba, nyumba paa limezuka, vyakula vimejaa maji. Tumeelewana eh? Sasa wapangaji 15 unafanyaje? Nikasema jamani, hapana, nitasaidia kwenye hii nyumba ili mwenye nyumba akarabati arudishie hilo paa ili na nyinyi mpate kurudi kwenye nini? Kwenye nyumba, maisha yafanye yaendelee. Sio naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo inawezekana kuna wengine wanakaa kwenye nyumba ambayo sio yake. Inawezekana uko unaishi tu kwenye nyumba lakini sio ya kwako, sehemu ya mshahara wangu. Kwa hiyo hiki ni cha kwangu mimi mwenyewe. Sawa? Kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe. Tunaelewana? Sijashinikizwa na mtu, sijatumwa na mtu. Nimesema wakati taratibu za kiserikali zinaendelea, mimi ndo ndugu yenu. Tunaelewana? Waswahili wanasema yule anayelala na mgonjwa ndo anayejua mihemo ya nani? Ya mgonjwa. Sijui tunaelewana vizuri eh? Na siri ya maiti anayejua ni mwoshaji wa nini? Wa maiti. Sio tunaelewana vizuri eh? Na nyinyi ndugu zangu, mimi ndo maiti wenu. Sawa? Na mimi ndo mgonjwa wenu. Kwa hiyo mihemo yangu nyinyi ndo mnafanya nini? Mnayoijua. Kwa hiyo nimekuja kuwafariji na nitafanya hivyo na katika maeneo yale ambayo niliyoyataja. Sio tunaelewana vizuri eh? Ehe, basi wazee wangu, ndugu zangu, baada ya kusema hayo naomba kwa mama mkubwa au mama mdogo?
Sana. Mama mkubwa na mama mdogo, ni zote mbili,
Nyumba zote mbili. Na wanawake wawili.
na wake wawili.
Ongeza watatu. Ah, hiyo ni hadithi makubulu kabisa, si ndio? Mtume kuna sahaba nadhani alikwenda kwa Mtume akiwa na mke mmoja.
Na
Akamwambia, kaka Mtume, hali yangu ni dhaifu hali. Akamwambia ongeza mke wa pili. Akaongeza mke wa pili. Akaenda tena sasa ndo maisha yamekuwa tight sio kawaida. Akamwambia nenda kaongeze mke wa tatu. Umeelewa? Akaja mke wa tatu. Alivyokuja mke wa tatu, yule akaja na mradi. Mke Yule mke wa tatu sasa.
Ndio.
Akaja na mradi wa kuni.
Sasa.
Wao akawa na nini yule alikuwa anachanga kuni yule bibi mwenyewe, lakini alipokwisha kuolewa sasa mzee akawa anachanja zile kuni, wao wanapanga.
Ndio.
Sasa sio shakuwa watatu.
Watatu.
Kwa hiyo mke wa kwanza anapangia huku, mke wa pili anapangia huku, mke wa tatu anapangia huku. Baada ya miezi 6 mzee wameangusha nyumba.
Bado wewe.
Umeelewa?
Ndio.
Baada ya mwaka wamenunua gari.
Gari.
Umeelewa? Sasa wakati sio gari, ngamia.
Ndio.
Baada ya miaka 3 unaona mambo mazuri, familia kubwa yeye.
Mambo yashakuwa mazuri.
Akamwambia Mtume, sikukwambia.
Jazak.
Kwa hiyo na mimi ushauri wangu baba, baada ya matatizo haya wake wawili ongeza watatu.
Naam. Ndio. Jazakallah khair.
Amin. Umefuata ushauri?
Bila shaka.
Lini unatekeleza?
Mambo yenyewe kikokotosi unajua tena yalivyo.
Mahali kwangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheha Makungu Mweupe, ni mwenyekiti wa tawi la Chunguruma. Kwanza natoa shukrani kwa wanakazi wa Chunguruma wote, kwa mheshimiwa mbunge kuja kuwapa pole na kuongozana na timu ya Chama cha Mapinduzi wilaya kuja kuwafariji na kutujua matatizo yetu, na tulikaa kwa vizuri na akapita kila sehemu na akatufariji aliyotujalia Mwenyezi Mungu, na kutupa salamu za Mama Samia na kutupa salamu za makamu wa rais. Kwa hiyo kwa shukrani hii tunamshukuru mbunge wetu, na toka kushika madaraka ndio ni kaida yake, anapokwenda Dodoma akija anakuja kutuona, na hivi atokea matatizo kaja kutuona, katupigia simu, kaja kwa hali ngumu, katizama miundo mbinu yote. Bado tuna imani na mbunge wetu, na Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu, na amjalie tena Mwenyezi Mungu amjalie tena uongozi wa kama huu, kwa sababu tulitamani mambo kama haya mwanzo yalikuwa nyuma, hakuna mambo kama haya, lakini mbunge wetu amejalia Mwenyezi Mungu kuwa naibu waziri, lakini hatusahau bado sisi anakuja kutuona na akifuatana na timu yake ya uongozi. Kwa niaba ya wana Chunguruma, kwa niaba natoa shukrani, na wamefurahi na wana imani na mbunge wao.